Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndo wa kwanza kutizama video zetu zingine. Na kauli ya no reform no election basi ilipigwa marufuku pande za Tanzania, na basi usisahau ya kuwa hivi sasa kuna slogan mpya ambayo imejitokeza na kusema ya kuwa basi Oktoba tunaandamana ama mwezi wa 10 watu wanasema wanaandamana, Watanzania wanasema wanaandamana tarehe 29 ambayo ni siku ya kura, lakini watu wanasema wanaandamana, na kuna habari ambazo zinatembea kwa mbio sana mtandaoni, hususan upande wa TikTok, nasema ya kuwa basi nikifa kwa maandamano basi mnikanyage na msijali, nitakuwa nimepigania haki yangu. Naam, ni post ambazo zinatembea sana kwa haraka sana, kila mahali ukienda basi utaona post hiyo, na pia kuna wale ambao wamejitokeza wakaongea live live kuhusiana na swala hilo, wanasema ya kuwa wataandamana. Na basi kuna viongozi wa serikali kadhaa ambao wamejitokeza nao pia wakasema ya kuwa hakuna kuandamana wala hakuna maandamano, na vyombo vya dola ama usalama basi utakuwa umeimarishwa kisawasawa na hakuna mtu yoyote ambaye ataandamana wakati wowote wakati huo wa kura. Na msisahau ya kuwa pia kuna maactivist ama wana harakati kadhaa ambao wamejitokeza na kukashifu vikali uongozi wa Mama Samia na pia viongozi ambao walikuwa pande za CCM ambao walitoka na wakawa sasa wanaongea maovu ama mambo ambao wanayaona hayako sawa pande za CCM ama upande wa serikali, ikiwemo Humphrey Polepole ambao amepigwa vita sana na maneno yake makali ya kukashifu serikali, na pia kuna wengine ambao kwa mfano Rachel Dango ambaye anaishi pande za Japani, lakini naye amejitokeza kwa maneno makali na matusi kumrushia Mama Samia, ambao kuna watu kadhaa pia wamejitokeza kumkashifu vikali, lakini wengine wanamsifu na kwa sababu ya hali ya uongozi ambao unaonekana ama hali ya dhuluma ambayo inaonekana pande za Tanzania. Na pia kuna Gwajima na pia kuna Heche ambao ni Gwajima pia naye yuko upande wa CCM na pia alikata kauli ya kuwa basi atasimama na haki, na pia kuna Heche ambaye yuko upande wa Chadema, na pia usisahau kiongozi wa Chadema ambaye yuko ndani hivi sasa kesi yake ambayo juzi basi kulizuka rabsha kwa polisi walipiga raia ama walipiga wanachama wa Chadema na ikazua balaa kila mahali, basi polisi wakawa ni watu wa kulaumiwa na rais kwa ujumla, manake wanasema ya kuwa yeye ndo anatumana watu hao. Na Watanzania ameendelea kulalamika kuhusiana na uongozi na kuhusiana na viongozi wenyewe ambao wanatumia mamlaka vibaya. Na mwizi hapa video na kuwekea za Watanzania kadhaa wakiongelea kuhusiana uongozi, dhulma na mambo ambayo hayafai ambayo yanafanyika pande za Tanzania. Na pia watu wanajiuliza, je, kura za mwezi wa 10 tarehe 29 je zitafanyika ama watu watafanya maandamano kama vile Mange Kimambi ambavyo anaendelea kupiga kampeni yake ya kuwa hakuna kupiga kura, watu wafanye maandamano. Hizi hapa video, make sure unatizama, na kabla hujamaliza kutizama basi na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Ndugu zangu wa Tanzania, niko hapa kuwaaga. Nilikuwa najua Oktoba ni mbali. Sikuamini kama Oktoba itakuwa ni karibu kiasi hiki, lakini sasa kama mnavyoona Oktoba ndio hii hapo. Na shujaa wa kweli ni yule ambaye huwa anasimamia maneno yake. Najua watu walinipenda sana, najua wengine walinikaribia wakaniambia kwamba hapana. Na wengine walikuja wakaniambia kwamba kijana, utatusumbua sisi, lakini sina namna, sina namna, sina chaguo. Oktoba ndo hii hapo. Kwa hiyo nikasema nisimame hapa nitumie platform hii niwaage Watanzania wenzangu wenye mapenzi na mimi. Hata wakiona sipo sasa wajue kwamba kile kwa. Asanteni sana Watanzania, asanteni sana Watanzania.
Yaani sasa hivi serikali ndio inaanza kuona nguvu ya wananchi kupitia mtandao. Wanangu mnapiga kwenye comment. Hamfai. Yaani hamchagui. Amwangalie sijui akaunti ya serikali, sijui akaunti ya rais, sijui akaunti ya polisi, sijui akaunti ya wasanii. Hata nao wasanii ndo kabisa hawana tabu na nyinyi. Hawana hawataki hata kuwasikia.
Wanangu mnaziliba. Ai! Kwenye comment mkiamua akija mtu na mtu mmoja akajichanganya kuhusu mambo ya mboga mboga mnamuweka. Ah, wanangu mmetisha sana. Mkianza sasa mambo ya kuunfollow vizuri, mkamwambia sasa hivi tunahakikisha yule yule ana follow wakati tunawashusha wale namba. Mkianza mnapiga mna block, mnapiga mna block. Unajua hatukutarajia kama mambo yangekuwa na speed namna hii. Ah, mko faster. Yaani Wakenya mnakuja kuacha sasa hivi Wakenya. Wakenya wataanza kuonea donki wa Tanzania muda si mrefu.
Wewe ndio umevuruga amani ya Tanzania na utulivu kuliko marais wote walichowahi kupita kwenye nchi yetu. Katika marais wote wewe ndio bogus ambao umekuja kuvuruga amani ya nchi yetu ya Tanzania. Na unajua kwa nini umekuja kuvuruga hii amani? Tunachosema kama wananchi, hatukutaki. Kwa nini unalazimisha maji kupanda mlima? Ulishaona wapi? Wananchi 99.9 hatukutaki. Hakuna mtu anayekutaka. Na nani amekupitisha ugombea urais? Wananchi mtaani hakuna anayekutaka. Cha kufanya kwa vile umekuja kubomoa amani ya nchi yetu, unatakiwa ujiuzuru, utoke haraka sana, kwa sababu hata huo urais wenyewe umeupata baada ya kumuua rais wetu John Pombe Magufuli. Baada ya wewe kumuua wewe na Jakaya, ukaja ukajitundika urais. Sasa leo nataka tena tung'ang'anize uwe rais kivipi? Wewe ulishika ile sehemu ambapo Rais Magufuli alikuwa amefikia ya miaka 5 mkamuua. Ilikuwa imebakia miaka 5, miaka 5 imeisha, ilikuwa uondoke ung'atuke. Chagueni, sisi wananchi tuchague mtu mwingine ambaye anaweza kutaka kuja kutuongoza. Lakini sio wewe Samia. Unaposimama, nilipokuja kuomba ridhaa yangu, uliomba ridhaa kwa nani? Hujawahi kuomba ridhaa kwa mtu yoyote. Umepata urais baada ya kumuua Magufuli. Ndio umepata urais. Sasa hivi ndio unaomba ridhaa. Sisi ridhaa yako hatuitaki. Ili unatakiwa ulisikie. Hatuitaki na hatutaki hata kukusikia. Hakuna chenye umefanya chochote ya miaka 5. Hiyo JR alianzisha Magufuli. Ile yote mambo ya Mikumi alianzisha Magufuli, mambo ya wanyama nini tutafanya nini kwa ajili ya wanyama alianzisha Magufuli. Wewe umekuja tu ulikuta kila kitu umeshatafuniwa, umefika tu na meza. Na ukiangalia kwa muda wako hakuna ulichofanya zaidi ya kuingiza taifa letu kwenye hasara kubwa na madeni, na kuingiza watoto wako na mabwana zako akina Kikwete. Salima hawezi kusimama mbele za watu anasema unajua Samia sio anafanyaje na bwana yake huko. Mnagombania mwanaume ambaye ni Kikwete. Virusi vimewapanda shetani. Hatukutaki, hatuwataki. Wote sisi hatuwataki. Ninaomba wananchi mwanze kuwa mnakiwasha kwenye mikutano huko. Macho yao halali yenu kila siku nawaambia kenge ni. Hawa kenge weusi kabisa. Fuck you.
Wananchi tunaiomba mahakama ikiwezekana kesi hii ifanyikie pale uwanja wa Taifa, na hata pakiwekwa kiingilio hakuna tatizo. Wananchi tutalipia ili tuweze kusikiliza na kushuhudia kesi hii ya uhaini namna inavyofanyika. Tafadhali sana mahakama, tunawaomba kesi hii ifanyike hata pale uwanja wa Taifa, iwe live, kila mmoja ashuhudie, kila mmoja aone.
Hatutasita kuja kwa Watanzania na tutazungumza lugha ngumu haijawahi kutokea kwenye taifa hili. Mali ile ni ya Tanganyika. Narudia tena, bandari mali asili ni mali ya Watanganyika. Wazanzibar wana mali zao, na mali za Zanzibar wao wameingia mkataba wa miaka 5. They know umuhimu wa kutunza rasilimali zao, kwa sababu wana bunge, wana viongozi wanaopenda taifa la Zanzibar. Zanzibar ni nchi. Mali za Tanganyika ziko tu kwenye uangalizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Hakuna mahali tumeipa serikali ya Jamhuri ya Muungano mali za Tanganyika. Kwa hiyo haiwezi kumpa mtu mgeni maisha yake yote bandari yetu. Ndio maana tunawaambia, kwa nini tunaandamana? Tunawaambia iga ni haramu. Mkataba huu mlioingia ni haramu, Na unaathiri future yetu wa Tanganyika. Jambo la pili,
Yaani sasa hivi nchi ya Wagalatia ishakuwa ngumu, nchi ya Wagalatia ishakuwa ngumu. Haya, sisi wakulima wa mbazi, unalima mbazi kwa shida, kwa tabu. Haya, umekusanya hizo mbazi zako uzipeleke sokoni, unaambiwa hauwezi ukaenda nje ya maeneo yako kwa sababu kuna watu ambao wameshapewa vibali na serikali wazinunue hizo mbazi. Kwa hiyo wewe kama umepanga labda upeleke sehemu tofauti na hayo maeneo, mpaka uwe na kibali, na hivyo vibali vinakuwa na mipaka. Kwa mfano, kuna kibali cha Ifakara, kuna kibali cha Turiani, kuna kibali cha Mvomero, kuna vibali tofauti tofauti. Unaona? Sasa hao ni mawakala ndio wanaruhusiwa kununua, unaona? Na huyo wakala anayenunua mbazi za Ifakara, kibali chake labda kinasema aende kuuza Morogoro mjini kwa bei elekezi. Sasa hapo kuna kujikwamua kimaisha. Hizo bei zinapangwa na wao, kila kitu wanapanga wao. Lakini kumbuka, wakati wewe unalima ulikuwa peke yako, lakini inapotokea sasa unaenda kuuza, wanakufanyia hivyo. Afu nyie mnasema kwamba sisi Watanzania tunaishi maisha mazuri, tunaletewa na baskeli na pikipiki. Du, maisha nasikitisha sana. Hatuhitaji mambo haya jamani, mambo hayo hayatakiwi. Tunaomba Watanzania tubadilike. Na tunabadilikeje? Ni mifumo tu, tutengeneze mifumo mingine, mifumo ya uchaguzi iwe huru, hata katiba. Manake siku zote ni kuumia, ni kulia tu. Sisi wakulima tunalia tu, maskini tunalia. Lini ni atakayetufuta machozi ni nani sasa? Hakuna. Lazima sisi wenyewe tuamue. Bila kuamua tutakuwa tunalia tu, tunalia. Mwisho wa siku tutakuja kufuata diba nyumbani kwetu kwamba twende tukalime, alafu tupeleke mazao kwa hao. Hii inatisha, inasikitisha.
Sasa mimi mtu mwenye akili timamu siwezi kumjadili Mange Kimambi, mwanamke ambaye bure kabisa yule, hovyo kabisa. Mimi Mange Kimambi sikumjadili. Angekuwa na akili angekwenda kukaa ughaibuni. Kama Mange Kimambi ni kweli, aje hapa tucheze ngoma hii ya Tanzania, tupambane na vumbi la nchi yetu, tujenge nchi. Mange Kimambi anakaa anatukana watu huko Marekani kule. Mtu umeshindwa kukaa kwenu, umeenda kukaa uhamishoni huko.
Kuhusu kifo cha Rais Magufuli. Hapa nitaunganisha watu kadhaa. La kwanza, wito mwingine kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu jambo hili lilijadiliwa kwenye kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa kuhusu njama za kuteteresha uhai wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Tulizungumza kwenye kamati kuu. Kwa hiyo wito kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ni muhimu sana. Lakini mbili, ni yale mazingira ya Morogoro. Ni vizuri mkapita huko, si kwa maana ya kwenda kuharibu ushahidi. Mimi sina katika kama sema ina sura mbili. Kwenye ile sura ya mwanzo ya dhamira njema, naamini mnafanyia kazi kwa maana njema, kwa sababu hata msipofanya leo itafanyika kesho kwa ustadi na umakini mkubwa, na haki itapatikana.
Ni muhimu sana mtazame ile route ya Morogoro ilianzia wapi, ikaenda wapi, ikafikaje. Ziara ya rais hupangwa vizuri, mpango. Kwa nataka mtizame hata yale mazingira ya pale, rais alitembea kwenda wapi na wapi, alishika nini, alishika nini, unanielewa? Alienda chumba kipi na kipi, unanielewa? Yote haya wale watu wote wafike kutoa maelezo. Na matukio ya kudhuru viongozi wa CCM sio mageni. Ningeshauri pia mumtafute Mzee Mangula. Mzee Mangula yeye alipewa sumu, na siku anaanguka ofisini kwake, mimi nilikuwepo Lumumba, katika watu tulioshirikiana na watu walikuwa Lumumba kumsaidia kwa haraka kumtoa nje, kumuingiza kwenye gari na kumpeleka Muhimbili, mimi nilikuwepo. Unashauri na yeye mumuulize experience yake, lakini pia mumuulize aliyekuwa ZSO wakati ule, kwa sababu tulitangaziwa ni sumu, uchunguzi uliishia wapi? Ni muhimu sana, uchunguzi uliishia wapi?
Wasema oh, tutaandamana. Shekhe, walisema wakati wa Magufuli alitoka mtu. Hii nchi na dola. Vijana msifadhaishwe wala kuadaishwa wala kuingizwa mkenge. Hatoki mtu tarehe 29 kwenda kuandamana. Hii nchi na utawala ujue. Yaani sio uchaguzi, asidanganyike mtu. Walisema wakati wa utawala wa Magufuli wataandamana, kutoka hata mguu mmoja nje. Sasa wakati wa uchaguzi mkuu ndio itakuwa kabisa. Naijua mimi yani mimi siko kwenye serikali, siko kwenye dola, lakini najua mifumo ya nchi yetu, mifumo ya dola zinavyofanya kazi. Hawezi kuharibikiwa sababu ya pressure mitandaoni ya watu wachache. Haandamani mtu, hata huyu mmoja hatoki. Wao wako nje, kutwa kutukana, kutwa kumdhalilisha. Baadhi ya watu nao wajinga, unatukana mzazi, mama aliyefanya jitihada za kupata hiyo haki, fursa ya kidemokrasia ya kukosoa. Leo mnamtukana, leo mnamtukana. Ndugu zangu, hii nchi yetu sote, hii nchi yetu sote, ni bora tubaki wachache tutakaosema mema na kumtetea, kwa sababu hawezi kujitetea kila siku Mama Samia au Abduli apita bwana, ile Bugatti sio yangu, hata takiwa aseme. Na hata ingetokea kweli kama anayo dhambi, yaani mnataka baadaye mcheke mama yake alikuwa rais yule, angalia angalia, anaomba, ndio mnavyotaka eh? Atembelee bodaboda eh? Muone baba na bodaboda yule mtoto wa rais, ndio sawa hivi. Au atembelee Crown ya milioni 14. Nyie mngekubali? Mama zenu ungekuwa marais, baba zenu ungekuwa marais, mtembelee Crown? Sisemi kwamba watu waibe au wajilimbikizie mali, lakini status.
Jeshi la polisi lilisema uongo, mnisamehe, au kidiplomasia. Sasa mimi sio mwanadiplomasia, lakini kidiplomasia wamesema wamefanya jitihada za kunitafuta bila mafanikio. Hivi kuna mtu kwenye mfumo wa serikali anaweza akataka kumpata Polepole kwa mawasiliano akanikosa? Naweza nikawatajia watu kwenye jeshi la polisi ambao tunawasiliana mara kwa mara na ambao kama wakiwa Polepole anatafutwa definitely watasema chukueni namba yake hii. Ikitokea jeshi la polisi halina namba yangu, kitu ambacho si kweli, kwa sababu Na kwamba nawafahamu maafisa wa jeshi la polisi waandamizi ambao wana namba zao na tunawasiliana. La kwanza. La pili, kama jeshi la polisi hawana namba, wanaweza kwa mwajiri wangu wa mwisho ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ni simu moja tu, tena unaweza kuzungumza katibu mkuu na katibu mkuu wakapata namba zangu wakanitafuta. Mimi najibu messages. Ehe, mara kadhaa nikiwa niko kwenye mazingira ya rafiki naweza kupokea simu na tukazungumza. Mara nyingi messages ndio na
Tumeona juzi kule mtu anaitwa Mdude ambaye na yeye watu wamekuja nyumbani kwake, wamevunja mlango, wamemchukua akiwa hai mbele ya familia yake, wameondoka naye, mpaka leo hakuna mtu anayejua yuko wapi, na hata hatujui naye anayefuata. Sasa unaweza ukanyamaza, kumbe unafuata wewe.
Nataka kusema ambayo ni ya muhimu sana kwa nchi yetu. Jambo la kwanza, justice iko deep rooted kwenye imani. Yaani haki inaunganikana sana na imani, kwamba naenda mahakamani nitapata haki. Unakuwa na imani, unakuwa na amani kwamba mahakama yetu itanipa haki. Narudia tena, justice iko deep rooted kwenye imani, kuamini vyombo vya dola, kuamini mahakama kwamba itakutendea haki. Hiki kinachofanyika hapa, wasipokuwa makini, kitaondolea Watanzania imani yote ya kuamini vyombo vya dola na kuamini mahakama zetu. Na sijui watairudisha vipi, kwa sababu ni hatari. Hii kesi sio kwamba ina expose, sio kwamba inamuumiza Tundu peke yake. Hii ni kesi inaumiza vibaya sana uchumi wa nchi yetu, kwa sababu ni kesi inafuatiliwa, mashtaka ya uongo ambayo yanasababisha hata wawekezaji kujiuliza mara mbili mbili, naendaje kuwekeza kwenye nchi ambayo mtu anaweza kuonewa kiasi hicho bure kabisa, mtaji wangu utakuwa salama kiasi gani? Ndio maana nimesema haki iko rooted kwenye imani. Haya matendo wanayoyafanya madhara yake ni makubwa mno, sio kwa Lissu, ni makubwa mno kwa nchi yetu. Hata kwa hao wanaokimbia, madhara yake yatagusa mishahara ya watu, yatagusa maisha ya watu, kwa sababu nchi yetu inawekwa uchi kwenye mambo ya hovyo kabisa ambayo yatakiwe kuwepo. Hii kesi haistahili kuwepo mahakamani, sio leo, jana, kwa sababu ni kesi ya uongo. Mmemsikiliza nguli kabisa wa masuala ya kisheria Tundu anavo kama ni mpira tunasema ni Messi, amekutana na watu ambao mabeki hawaelewi, goli liko wazi, anajifungia tu magoli. Pu, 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 pu. Mmesikia wenyewe anavyochambua mambo kwa kina. Na kitu kimoja ambacho nampendea mwenyekiti wetu, yuko very thorough, hakuna nafasi anaacha. Ukisema tu jambo ana noti na hata kujibu, kwa hakuna jambo ambalo ameliacha. Na sehemu kubwa leo mawakili wa serikali wamekubaliana naye, mpaka nyingine watasema hiyo tuliiacha tu, hatukuijibia, kwa hiyo asiiendeleze. Tunafikiri ni muhimu serikali ijirudi, iondoe hii kesi mahakamani ili mwenyekiti wetu atoke, tuendeleze kazi ya siasa ya ukombozi wa nchi yetu. Watanzania hawastahili kuishi maisha wanayoishi katikati ya utajiri mkubwa tulionao. Watu hawana makazi mazuri Dar es Salaam, wanaishi kwenye nyumba za slums kwenye nchi ambayo ni ya kwanza kwa utajiri wa madini duniani. Watu hawana maji, tunatembea kwenye barabara zimetoboka nchi nzima. Wanatoka Mwanza juzi, hakuna barabara nzima. Barabara zilizokuwa walau na uafadhali ni za kusini. Tuna mambo ya kurekebisha nchi yetu, sio kufanyiana mchezo kama huu wa kukomoana. Unaogopa mtu kisiasa, huwezi kujibu hoja zake, Unatumia mamlaka ulionayo kumkamata na kumtesa ndani, unaamuru polisi wako wanakuja wanatupiga hapa kila siku. Hicho kitu hakikubaliani. Wakoloni walionea watu hivyo, na ndio maana watu walichukua hatua. Watu wanaona hivi vyombo tunavyovitegemea vitupe haki, havifanyi haki, tunajichukulia sheria mkononi. Ndio mambo hayo yanatokea, ndio yaliyotokea Nepal. Tusiwafikishe Watanzania huko, tusiondoe imani ndogo iliyokuwepo kwenye mahakama na vyombo vingine vya dola, tusiondoe hiyo imani aliijenga Mwalimu kwa miaka mingi. Ikishaondoka, sijui ni kwa vipi watawafanya Watanzania tena waamini hivyo vyombo. Itakuwa ngumu sana. Kama Watanzania ambavyo Chadema imewasaidia kuelewa hakuna uchaguzi, no reforms no election, imewasaidia. Hata hao wanaotupiga piga wako kwenye no reforms, kimya kimya wao wanatuambia tuko pamoja. Kwa hiyo tunashukuru haya yaliyotokea. La pili la muhimu, tunawapa pole sana ndugu zetu waliopigwa hapa mahakamani, na tunawashukuru Watanzania kwa kweli, kwa dhati, kwa kutumia vyombo vya habari taarifa ziwafikie. Tuliomba michango kwa ajili ya kuwapa pole wale walioumizwa, kwa sababu mmoja wetu akiumizwa ni sisi wote tumeumizwa. I am my brother's keeper, I am my sister's keeper. Hiyo ndio inapaswa kuwa notion yetu katika kupigania mageuzi. Ukiumia wewe, nimeumia mimi, na tukiwa hivyo tutashinda. Watanzania wakatusikiliza, wakatuchangia. Ndani ya masaa 24 wametuchangia milioni 10. Tunawashukuru sana. Na kwa wale walioumia, kuna ndugu yetu Mharami ameumia sana, hawezi hata kutembea. Tutamtembelea nyumbani kwake, tutampelekea mchango wa Watanzania waliotoa. Lakini kwa wale waliofanikiwa kuja hapa, kwa wale walioumizwa, ndugu yetu Zaki tutampeleka hospitali kesho Moi kupimwa, kwa sababu ana maumivu ya uti wa mgongo. Amepewa kifaa, amefungiwa hapa na bado anameza madawa, lakini ameweza kujikongoza, amekuja hapa Zaki. Kwa hiyo tutampeleka kesho Moi. Sogea hapa Zaki. Kwa hiyo ndugu Zaki, kwa kuanzia hapa, kwa sababu wameumizwa watu wengi, kwa mchango waliochanga wa Tanzania, tutampatia kiasi cha fedha kwa ajili ya kuongezea matibabu anakoendelea huko mbele, na tunamkabidhi shilingi 1,500,000.
Haleluya.
Hizi hapa. Kuna ndugu yetu Deogratias Mahinyila, wakili. Hata wakili akipigwa hapa hatutamwacha.
Amejikaza tu.
Amepigwa pigwa sana huyu kijana, na yeye yuko hapa, tunampatia shilingi 1,000,000 yeye huyu hapa. Na mwingine yule nani yule ambaye amefanikiwa kuja hapa?
Yuko nyuma huko.
Huyu tunampatia shilingi 500,000. Kwa hiyo tumegrade ya mambo kwa jinsi watu severity ya maumivu. Lakini cha muhimu,
Tutawatembelea wanne.
Unaitwa nani mzee?
Salumu Kitenge.
Salumu Kitenge. Kuna watu watatu tutawatembelea ambao hawajiwezi kabisa majumbani kwao. Watapata mchango wao. Lakini tunakusudia kuanzisha mfuko wa kusaidia watu wanaoumia kwenye haya mambo. Kwa kuna gharama pia itabaki kwa ajili ya kuanzisha huo mfuko, na tutaitangaza kwa umma, kwa sababu sisi ni watu wa wazi. Hakuna cha kuficha. Tunaelewana vizuri? Ili mtu akiumia hapa kuwe na cha kuanzia kumkimbiza hospitali. Siku ile tuliteseka sana. Nakumbuka tarehe 24 waliumia watu zaidi ya 20. Wamevunjika vibaya. Wengi wamejitibu wenyewe. Lakini sasa kwa sababu haya matendo yanaendelea, hayatufurahishi, lakini tunawashukuru Watanzania kwa kutuunga mkono ili kupambana na haya. Hata Afrika Kusini waliokuwa wanaumizwa na makaburu, wananchi walihusika kuwatibu. Na sisi wananchi kwa shilingi 100 100 200 tutahusika kutibu watu wetu wanaoumia. Na mnaweza kufikiria hiyo magnitude ya watu kuchanga shilingi 1000 moja au 500 500 na ikafika shilingi 10,000,000 kwa chini ya masaa 48, sio mchezo.
Tunawashukuru sana Watanzania na Mungu awabariki sana. Hiyo ndio inaitwa strong.